Nakizungumza muda huu, nacho ni kwenye Qur'ani Mungu ameweka njia ambazo mimi na wewe tukipita tunapata matokeo mazuri ya Mungu kutujibu maombi yetu, kutatua shida zetu, na tukaiona maajabu ya Qur'an ndani yake. Lakini siri ya utatuzi wa hayo mambo Mungu ameatia kwenye vitu vitatu. Inawezekana ulikuwa haujui, sasa ndo mahala pa kuwa makini hapo. Allah anakutaka wewe na mimi tukiwa na matatizo, lazima ujue matatizo yako uliokuwa nayo hayo, unahitaji kufanya maombi kwa Allah, Mungu akusaidie, Mungu akuondolee. Usije kuwa unadhani kila matatizo yafaa wewe kuomba tu, yafaa kuomba. La, uelewe kwamba kuna matatizo ambayo yanahitaji uyashtaki, sio kuyaomba. Ushtaki, sio kuomba. Kuna matatizo ambayo yafaa kuomba na kuna matatizo ambayo yafaa kufanya istighfari. Wewe kufanya istighfari tu, majibu ndio unaweza kuyaona. Qur'ani imezungumza hii sehemu tatu. Katika baadhi ya maeneo ambayo utaona kabisa Suratul Anbiya ukisoma aya nambari 83, ukisoma aya hii utapata Allah subhanahu wa ta'ala alikuwa anaongea habari za Ayub. Aya inasema, wa Ayuba idh nada rabbahu anni massani yadhurru wa anta arhamur rahimin. Aya inatuambia Mungu anatueleza kwamba Ayubu alifanya mashtaka, alikuwa anamshtakia Allah. Wa Ayuba idh nada rabbahu anni massani dhurru wa anta arhamu arrahimin, kwamba Ayub alifanya mashtaka kwa Allah akimshtakia Mungu, mimi nimepatwa na masu ya dhurru wa anta arhamur rahimin. Hakumuomba. Sentensi inaonyesha ya aya, Ayubu hakuomba, alishtaki tu kumwambia Mungu, mimi ninapatwa na matatizo ya dhurru wa anta arhamur rahimin. Bas, alipomwambia haya maneno, aya hii ukisoma tena sehemu ya chini kidogo, Allah subhanahu wa ta'ala anasema fastajabna lahu fakashafna ma bihi min dhurri. Baada ya kushtaki pale pale, fastajabna lahu, tukamjibia kwamba okay, sawa, basi tumesikia. Alafu fakashafna ma bihi min dhurri, na hapo hapo tukamwondolea aliyokuwa nayo katika madhara yanayomsumbua. Hii ina maana gani? Ni kwamba ukumbuke Muislam na ukumbuke ndugu yangu ya kwamba Allah katika majina yake 99 ana jina ambalo anaitwa Al-Hakimu. Allah ni hakimu. Kama Allah ni hakimu, kumbuka ana jina ambalo linaitwa Al-Adilu, mwadilifu. Hii ina maana gani? Hii ina maana ya kwamba kwa kuwa Allah ni hakimu, unapopeleka mashtaka yako kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ukamwambia Allah, mimi nina kadha kadha kadha, maana yake Allah anaona umempa daraja yake ya uhakimu. Kwa kuwa yeye ni hakimu, anapitia vipengele vya kesi yako. Kesi yako inasemaje? Wewe una hatia ama hauna hatia? Allah aliposhtakiwa na Ayub, Allah alipitia kesi ya Ayub, akaitazama kesi ya Ayub, akabaini kwamba Ayubu ni madhulumu, amedhulumiwa na sheitani. Sheitani kamfanyia madhala au madhila, kumpelekea mitihani, maradhi. Allah kwa yeye ni adilu na Ayub amedhulumiwa, Ayub amefanyiwa unyonge na sheitani kwa matatizo ambayo alomfanyia. Mara moja Allah akafanya judgment, akatoa hukumu, akatoa judgment. Judgment ya Allah ilikuwa ni nini? Ilikuwa ni kumfanya Ayubu aweze kuwa salama. Majibu yake unayapata wapi? Kwenye sura As-Sad, Suratu Sad aya nambari 41 unapata majibu haya pale Allah subhanahu wa ta'ala aliposema, wadhkur abdana Ayuba idh nada rabbahu anni massani ash-shaytanu binusubin wa adhab. Alafu hapo hapo Allah akasema urkud birijlika, urkud birijlika hadha mughtasalun baridun wa sharab. Pale pale Allah anamwambia Ayub, basi mashtaka yako nimeyasikia, na sasa mashtaka yako nimeyasikia, na sasa mimi Allah judgment yangu, hukumu yangu, wewe hauna kesi, uko salama. Sasa hivi Allah anasema maradhi yote ambayo ulikuwa nayo Allah sana anayavua, Ayubu arejee kuwa salama kama alivyokuwa mwanzo. Kwa hivyo lazima uelewe yako matatizo ambayo unapaswa uyashtaki kwa Allah, sio uombe. Ushtaki kwa Allah sio kuomba. Lakini pia kuna sehemu inatakiwa uombe kisha ushtaki, ufanye vyote viwili, kama kwenye Suratul Qamar aya nambari 10, 11, 12. Allah tumeona pia ameonyesha kwamba hapa kwenye aya hii pamefanyika vitu viwili, mashtaka na maombi. Sehemu gani? Allah aliposema fadaa rabbahu anni maghlubun fantasir. Fadaa rabbahu anni maghlubun fantasir. Neno anni maghlubu ni mashtaka, fantasir ni dua. Maana yake wakati mmoja hapa Nabii Nuh ameomba dua fupi, dua ambayo imekusanya vitu viwili, mashtaka na imekusanya dua. Akasema rabbi fadaa rabbahu anni maghlubu. Anni maghlubu maana yake anasema ya Rabbi, mimi nimetenzwa nguvu, nimefikia hali ngumu, sina jinsi tena. Fantasir, Mola wangu naomba uninusuru. Hapa kashtaki kisha kaomba dua. Allah subhanahu wa ta'ala aliposema hayo maneno, sikiza, mara moja akaja na majawabu akasema, fafatahna abwaba samai bima'in munhamir wafajjarna al-arda uyuna faltaqa al-ma'u ala amri qad qudira. Hii ikaja kuwa ni sehemu maalum kwa kuwa Nuhu alayhi salam aliweza kupata nafasi ya kujua kodi maalum za kuweza kupata matokeo. Alishtaki kisha akaomba kwa kodi maalum. Okay, nikwambie tu kwamba kipindi kimefikia mahala ambapo sasa kinaniomba niweze kukuaga, lakini nikuandae. Kinaendelea kipindi chetu ni kizuri, cha msingi ni wewe kufanya jitihada kuwa unafuatilia kipindi hichi, kwa sababu bado kuna mazuri, na mimi nitaanza hapa. Kipindi kijacho nitaanzia hapa, ilikuwa kuwaje na namna gani, maanake wewe ufuatilie sasa ili upate mwendelezo wake insha Allahu taala. Kipindi ni tunasema Ajaibul Qur'ani wa manafi'uha ad-dunyawiyya wal ukhrawiyya, ni maajabu ya Qur'ani na manufaa yake duniani na akhera. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.